Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Nelisa Luiza. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amina. Niko mbele yenu kushuhudia matendo makuu Mungu alionitendea.
Yeah.
Nakumbuka nilikuja hapa kwenye ibada ya tarehe 19 mwezi wa 7 na
Kwanza jieleze wewe ni nani, ilikuwaje na mpaka umefika hapo kwa kifupi, alafu ndio ueleze ushuhuda wako.
mimi ni mshirika wa CRC tokea tupo Sinza, nikiwa chuoni tokea mwaka 2000, nakumbuka ni 2013 ndio niliweza kujiunga. Na nikiwa chuoni, nilipomaliza chuo nilikaa hapa Dar, lakini baadaye nilishiriki ibada moja ambayo ilikuwa ya upako wa mafuta, na katika ibada hiyo mchungaji aliweza kunitabiria kwamba nitaenda nje. Na aliponitabiria hiyo ilikuwa mwaka 2016, lakini niliweza kwenda nje Ujerumani 2018. Na kiukweli ilikuwa ni muujiza kwa sababu aliniwekea mikono na mimi ni maisha yangu yalivyokuwa yalikuwa ya kawaida sana, lakini baada ya hapo Mungu alinifanikisha, nikafanikiwa kwenda, nilikuwa kuna kazi kule nafanya ya kujitolea na nikafanikiwa kurudi salama.
Unafikiri uliwahi kuota kwamba siku moja utaenda nje wakati unapokea neno la kinabii?
Kwanza hiyo siku unasema hivyo, yani nibaki tu nashangaa, yani kwanza nilicheka kama Sara, nikasema mimi huyu Nelisa kwenda nje, yani huko nje naenda kutafuta nini?
Amen. Amen.
Amina. Kwa hiyo sasa Mungu alinipa kibali huko nilikoenda na nilifanikiwa kwa kiwango kikubwa ile kazi ambayo ilikuwa imenipeleka, na nikawa nimefanikiwa kurudi kwa ule mwaka uliopita. Na kwa neema ya Mungu kule nilifanikiwa kupanda tower ndefu sana inaitwa Eiffel Tower, iko Paris, ambayo ina watu wengi sana ambao wanaenda kuitembelea. Pia nilifanikiwa kutembea Denmark na nilifanikiwa kwa kweli kuiona dunia.
Ungepiga makofi jamani kwa ajili ya neno la kinabii.
Yes.
Mungu akutendee na wewe kwa jina la Yesu.
Amina. Nilivyorudi nikawa nimekuja hapa kwenye ibada ile ya shukrani tarehe 19 mwezi wa 7, na nikawa nimekuta mchungaji akiwa anahubiri lile somo linasema Mungu mtenda miujiza na kwa nini anatenda miujiza Elishadai. Kwa hiyo hiyo siku na mimi nikawa nimeondoka hapa nikasema mimi nataka kutembea na huyu Mungu mtenda miujiza. Akanitendea miujiza ambayo itanirudisha tena hapa nije kufanya nini? Kushuhudia. Kwa hiyo nilipotoka hapa ndani yangu sana ule wimbo wa mtenda miujiza yuko hapa leo ulikuwa ukiimba kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi nikiamka nakutana na muujiza. Na muujiza wa kwanza tu nilivyokuta nao nilipotoka mahali hapa ilikuwa ni kukutana na ndugu zangu ambao sikuwafahamu takriban miaka 27. Sikuwahi kufahamu baba, sikuwahi kufahamu mashangazi, sikuwahi kufahamu ndugu. Na kwa kweli nilikuwa kama na upweke fulani, lakini kwa kweli Mungu alinikutanisha nao mara tu baada ya kutoka hapa. Na pia Mungu ameendelea kunipa ongezeko hata katika maisha yangu ya kawaida. Yaani sikuwahi kutarajia kama ningepata kibali kwamba na mimi Nelisa na aliko mahali fulani eti mgeni rasmi. Kwa kweli nasema nimekuja kumrudishia Bwana sifa, utukufu na heshima. Kwa sababu nilikuwa tunajiuliza hivi haya matendo Mungu mchungaji anayehubiri kwamba Mungu anaweza akatenda matendo yasiyotafutikana ambayo yani ukashindwa kuyahesabu. Manake sasa siwezi kusema hili na hili na ile, manake yani yamefuatana. Kwa kweli
Kwani ulikaa miaka mingapi bila kufahamu ndugu zako?
miaka 27.
Miaka 27. Yaani toka umezaliwa hujawahi kumjua baba wala upande wa baba.
Ndio. Ndio.
Na ulipotoka hapa ulifanya nini kabla ya kutoka hapa? Labda uliandika kwenye karatasi au ulishika madhabahu au nini ulifanya, kitendo gani cha imani ulifanya ili Mungu akutendee muujiza?
Kwa kweli hilo ombi kwa hapa CRC nimeliandika tuseme mara mbili. Kuna ile mara kwanza tulikuwa na zile kadi fulani hivi za blue, zilikuwa ni kadi za mwaka, na hii juzi nilivyokuja kwenye ibada ile ya shukrani nilikuja kuandika tukaweka humo kwenye box la maombi.
Sasa nini kilitokea mpaka ukakutana nao ndugu zako?
Nilipotoka tu hapa kwa sababu nilikuwa tayari yani wenyewe ili happen tu kwamba wenyewe wameshaanza kuulizia kuna mtu anaitwa fulani tunamuulizia hivyo, lakini mimi binafsi nishawahi kutumia juhudi zangu huko nyuma kuwatafuta na nikawa nimeshindwa. Kwa hiyo kutokea hapa Dar ndo nikawa sasa nimearrange hiyo safari ya kwenda kuwaona huko alipo.
Na ukawakuta na niambie ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa yani vizuri tu sana, kwa sababu wote tunashangaa na wote wanashangaa huyu anayekuja, maana tunamsikia tu babake alikuwa anamsema tokea akiwa mdogo, sasa tunataka tumuone kwa macho.
Yes.
Kwa hiyo mimi nawashangaa na wao pia wananishangaa.
Ukaona watu wenye sura kama ya kwako.
Watu wanaofanana na mimi.
Jamani, tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ni jambo kubwa sana hilo kwa mtoto yeyote kujua sehemu yake. Hili jambo lingine nini lilitokea?
Hilo jambo lingine, nikiwa Mwanza sasa tu kuna watu ambao walikuwa na function yao, tuseme ni kanisa fulani, wakaandaa function yao, lakini wakakaa chini wakawaza, wakasema kwamba tumwalike Nelisa ndio awe mgeni rasmi. Kwa kweli yani nilipata mshtuko, lakini nikasema labda hizi ndio level ambazo za ufalme ambazo Mungu anatupeleka.
Hallelujah. Hallelujah.
Jambo lingine kwa kweli kiukweli sikuwahi kujua kudrive huko nyuma. Mimi nilichelewa, wenzangu labda mliweza kuwahi. Lakini kwangu mimi naona ni ushuhuda kwamba nimefanikiwa, na pia ilikuwa tu ndani ya muda huu mfupi kwamba saizi naona yani ni dalili njema. Soon nitaanza ku drive ya kwangu.
Hallelujah. Yes.
Jambo lingine, mahusiano yalikuwa hayaeleweki.
Hallelujah.
Hiyo na huo ni muujiza mkubwa kwa mdada yeyote. Jamaa, tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ilikuwa kuwaje ulipotoka hapo?
Yani nilipotoka hapa, yani mambo tu yalikuwa yani hayaeleweki. Hayaeleweki kabisa yani. Yani kwamba tulikuwa tunapishana na mwenzangu sana sana kwenye hizi habari za imani, wapi tukasali na nini. Alafu na mimi najikuta nina wito sana wa kumtumikia Mungu, lakini baada tu ya kutoka hapa tumekaa tu siku chache, mwenzangu akawa positive sasa kwamba yuko tayari kuelekea huo upande ambao mimi nipo. Kwa hiyo kwa kweli nikamshukuru Mungu.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo sasa una mchumba au una mume mtarajiwa.
Yeah, kwa kweli sasa CRC mnoe meno tu.
Jamani, tungempigia Bwana Yesu makofi. Zamu yako inakuja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haya yote unaweza kuambia nini kanisa?
Kiukweli kanisa kutendea kazi neno. Kwa kweli neno linapokuja linakuwa na sababu zake, lakini pia Mungu analithibitisha neno lake. Hakuna neno linakuja linaanguka patupu linakuwa halina matokeo. Mimi naweza nikasema mara ya kwanza wakati nasali hapa CRC, kuna ile namna mchungaji huwa anapenda sana tukiwa tunamaliza ibada anakuwa anatuombea, labda anakuombea sijui ukafanikiwa kwenye biashara zako. Mimi amen nimesema sana miaka hiyo, lakini sikuwahi kujua kama zile amen nilizokuwa nasema kwamba baadaye zitakuja ziwe katika uhalisia. Lakini sasa hizi unapokuwa unaona mambo unasema kumbe ile imani ilijengeka ndani ya moyo, baadaye imekuja kufanyika kitu halisi. Kwa hiyo mimi kwa kweli napenda kushuhudia, na kila mara nikija hapa kwa kweli naamini nitakuja tena kushuhudia matendo makuu ya
Hallelujah.
Wow.
Mungu.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.